Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina mama kina baba, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tuko katika mwezi wa 11 na leo ni tarehe 18. Zimebaki takriban siku 12 tutakuwa tumeingia katika mwezi wa 12, mwezi wa mwisho katika mwaka. Na mwishoni mwa mwezi wa 12 tunalo tukio kubwa la kufunga mwaka. Tutakuwa tukiuaga mwaka wa 2023, lakini tukiukaribisha mwaka wa 2024. Japo huzingatiwa mwaka huu si mwaka wa Kiislamu, lakini ni mwaka ambao jamii imekubaliana. Wanapopokea mishahara hupokea kwa miezi hii hii ya Januari. Unapozaliwa utahesabiwa kwa miezi hii hii, lakini pia hata unapofunga mkataba mara nyingi ni kwa miezi hii. Lakini pia hata watu wabaya huwa wanauzingatia mwaka huu, na ndiyo maana utaona mwishoni mwa mwaka huwa kuna matukio ya hatari ambayo hujitokeza. Ajali zinakuwa nyingi sana, watu wanafanya matukio ya ajabu kama kujinyonga, kujiua na matukio yanayofanana na haya, kwa sababu ndio mwaka ambao washirikina huwa wanafanya kafara zao, na aghlabu ya kafara wanazozitoa ni damu za watu. Hivyo basi hutengeneza ajali, hutengeneza matukio yenye kutisha. Na siku zote mimi nimekuwa nikikuelezeni likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kanuni yake huwa kina kinyume chake. Kila kitu huwa kina kinyume chake. Ikiwa wao wanatumia mwaka huu kuharibu maisha ya watu, basi sisi tuna uwezo wa kuutumia mwaka huu kutengeneza maisha ya watu. Na hakuna silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu ya kujitetea kwayo kama dua. Sisi zetu ni dua tu. Dua yanfa'u mimma nazala, ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Lakini dua pia ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Na siku zote yale mabalaa ambayo hayajashuka yako katika ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kesho kutatokea nini. Hakuna anayejua kesho atafikwa na jambo gani. Mambo haya yako katika siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwako wewe ni dua tu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna balaa ambalo limepangwa likufike, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliondoshe. Tulisema wachawi unapofika mwisho wa mwaka huwa wana kawaida ya kurenew ule uchawi kwa wale waliowaroga. Ikiwa umerogwa maradhi, vifungo katika mali, katika biashara, katika ndoa na mambo yanayofanana na haya, kama ulirogwa hivyo, ukifika mwisho wa mwaka huwa wana renew, wanajadidi, wanaufanya ule uchawi kuwa mpya kwa muda wa miezi 12. Lakini pia mwishoni mwa mwaka huwa wanaangalia ni kina nani ambao wanatakiwa kuingia kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kurogwa. Maanake kuna orodha mpya kwamba kwa mwaka huu wa 2024 wanaotakiwa kurogwa ni hawa. Kwa hiyo huwa wanawekwa kwenye orodha mpya. Haya yote yanafanyika mwisho wa mwaka. Lakini pia yawezekana wewe umerogwa aina moja ya tatizo, lakini ukawekwa kwenye orodha ya kuongezewa tatizo. Kwa mfano, yawezekana ukawa umerogwa maradhi, lakini bado wachawi wakawa wanahitaji kukupachika nuksi. Yote haya huwa yanafanyika mwisho wa mwaka. Sasa ikiwa wao wanafanya hivyo, basi sisi tunayo fursa ya kupindua hila zao, kuzipindua njama zao. Badala ya mwaka 2024 kuwa ni mwaka wa mitihani, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aujalie uwe ni mwaka wa mafanikio. Na ndio maana wanawachuoni wakaweka dua maalum yenye milango 12. Kila mlango mmoja unahusika na mwezi mmoja katika mwaka. Kwa hiyo milango 12 ni miezi 12, ndiyo mwaka mzima. Kwa hiyo mara nyingi sana dua hii inakwenda kupambana na ule uchawi unaoitwa sihrul uqadi, uchawi wa mafundo. Lakini pia kwa jina jingine sihrun nafithi, ni uchawi wa kupuliza. Huu uchawi kwa jina jingine unaitwa sihrul athari, ni uchawi unaoambatana na vinasaba. Lakini jina jingine unaitwa sihrul marsudi, uchawi wa kuvizia. Na jina jingine unaitwa sihrul yahudi, ni uchawi wa Kiyahudi. Kwa nini uchawi huu umekuwa na majina mengi? Kulingana na hatari yake. Ni uchawi ambao unazingatiwa ni hatari kuliko chawi zote. Na wengi ambao huwa wanatufikia katika ofisi yetu, tunapowafanyia uchunguzi kwa kuwauliza maswali tofauti tofauti, huwa tunabaini wamefanyiwa uchawi wa aina hii. Kwa hiyo ni uchawi wa mafundo, ni uchawi wa kupuliza. Na Mwenyezi Mungu uchawi huu ameutahadharisha ndani ya Qur'ani aliposema, wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Wafasiri wa Qur'ani wakasema wenye kupuliza katika mafundo, asahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pindi wanapofanya uchawi wao. Kwa nini umeitwa kuwa ni uchawi wa mafundo na uchawi wa kupuliza? Huwa wanachukua kamba maalum, kama ni ya kitambaa au ya mgomba au kitu kingine chochote kinachofanana na kamba, wanachanganya na vinasaba vyako na dawa za kichawi, kisha wanafunga fundo maalum. Wakishafunga lile fundo, wanachokifanya pale, wanatemea mate na kupuliza. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Allah akasema Wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Ni wachawi wanapofanya ule uchawi wa mafundo kwa kufunga pamoja na kupuliza. Lakini pia umeitwa sihrul marsudi, uchawi wa kuvizia. Kwa nini? Kwa sababu wanavizia pale usiku unapoingia, wao ndio wanafanya ule uchawi, au asubuhi inapochomoza, wao wanafanya uchawi. Mwezi unapomalizika wanafanya uchawi huo, lakini pia mwezi unapoanza wanafanya uchawi huo. Kadhalika huwa wanavizia mwaka unapomalizika, kama hivi tunavyokwenda kumaliza mwaka huwa wanafanya, lakini pia na mwaka unapokuwa umeingia wanafanya. Hii inaitwa ni sihrul marsud, ni uchawi wa kuvizia. Na walikushafanya utafiti wakagundua kwamba uchawi wa kuvizia unashika sana, na hivyo hivyo unapojirogoroa wewe kwa kuvizia, pia mafanikio yanapatikana haraka mno. Wanafikia hadi mpaka hata ya kuvizia kusuful qamar, pale mwezi unapokamatwa na jua, au khusufu shamsi, jua linapokamatwa na mwezi. Mwezi huwa unakamatwa usiku, jua huwa linakamatwa mchana. Huwa wanavizia, wanafanya ule uchawi wao. Lakini wakati mwingine wanafanya uchawi murtabatati bitului najmi, kwa kuvizia na kufungamanisha pale nyota ya mtu inapochomoza. Na ilmu hii ya nyota ni ilmu ya kishirikina hii, lakini wao wachawi huwa wanaitumia. Wanaangalia nyota ya mtu wakati inapochomoza, wao wanavizia, wanafanya ule uchawi. Lakini hufikia hadi mpaka wakavizia haijani albahar, yale mawimbi ya bahari. Bahari inapochafuka ikawa ina mawimbi, wao huvizia wakafanya ule uchawi wao. Na huu ndio unaitwa sihrul marsude, uchawi wa kuvizia. Pale wanapovizia huwa wanafunga mafundo, wanatemea mate pamoja na kupuliza. Kwa hiyo tunarudi pale pale, uchawi huu ndio uchawi wa mafundo, uchawi huu ndio uchawi wa kupulizwa. Hivyo basi na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia mwishoni mwa mwezi wa 12 tutafanya dua inayoitwa dua ya mafundo 12 kwa ajili ya kuubatilisha uchawi huu, kwa ajili ya kuutengua uchawi huu, na kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi na kuufunga uadui wa mwaka 2023 usiendelee tena mwaka 2024. Kila mmoja atanuia mwaka 2024 uwe ni mwaka wa mafanikio kwake yeye. Na huu uchawi wa kuvizia, jamani, mtu anapotaka kuroga, cha kwanza lazima apate vinasaba vyako. Alhusulu ala athari min raihati shakhsi almashhur, lazima apate vinasaba vinavyotokana na harufu ya mtu anayetakiwa kurogwa. Ile harufu yako tu inatosha kuwa ni kinasaba kitakachochanganywa na dawa za kichawi na ikawa ni sababu ya wewe kurogeka, harufu tu. Au qit'ati min thiyabihi, au inaweza kikachukuliwa kipande cha nguo yake. Au ahadi adhfarihi, au inaweza ikachukuliwa moja ya kucha zake. Au khaslatu min sha'rihi, au kitu chochote kinachotokana na nywele zake yule anayetakiwa kurogwa, kama ilivyofanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha uchawi huu ukishatengenezwa huu, na mchawi akafunga lile fundo akatemea mate na akapuliza, tudha'u fi makanin amiq, huwa unawekwa sehemu makini mno, sehemu yenye kina mno. Al-amru alladhi yas'ubu al-wusulu ilayhi, kwa namna ambavyo itakuwa ni vigumu mtu kufika sehemu hiyo na kwenda kuutoa uchawi huo. Kwa hiyo sio kwamba unawekwa juu juu, huwa unafichwa sana, sehemu ambayo kuufikia uchawi huo itakuwa ni jambo gumu kabisa. Ka an yudaa fi qa'i bi'ri, kama vile kuwekwa kwenye kina Cha kisima, kwenye lindi la kisima, kama ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uchawi uliwekwa kwenye lindi la kisima na juu kukawekwa jiwe kubwa. Au yudfanu fil bahar, au ule uchawi unaweza ukazikwa baharini. Mtu anaweza akastaghrab, uchawi unazikwaje baharini? Ni kwamba inachukuliwa chupa, kisha ule uchawi unatiwa ndani ya chupa baada ya kuwa yamefungwa mafundo 12, na kila fundo alipolifunga mchawi alitemea mate akapuliza, na hilo fundo linakuwa limechanganywa na dawa za kichawi. Kwa hiyo mafundo hayo 12 yanatumbukizwa kwenye chupa, kisha ile chupa inafungwa kwa kifuniko, kisha inaambatanishwa na kitu kizito ambapo itakuwa ni rahisi kuzama, kisha inakwenda kutupwa baharini, au inatupwa kwenye mto, au inatupwa ziwani, jambo ambalo mtu kufikia kule kunakuwa na ugumu. Kwa hiyo ukifanyika mzaha unaweza ukazunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ukiwa unajihangaikia kujifungua hayo mafundo na wala isikufae. Inataka ni utaalamu wa hali ya juu, kama wao walivyovizia, na wewe unatakiwa ujitibie kwa kuvizia. Huu ndio uchawi unaoitwa sihrul marsud, uchawi wa kuvizia, na sisi tunatakiwa tufanye ile tiba ya kuvizia. Haya mambo yanakwenda kwa mahesabu maalumu. Elimu hii ni elimu pana, yataka maarifa ya hali ya juu na si kukurupuka tu. Lakini vile vile kazi hii ya kumroga mtu, huu uchawi wa kuvizia, uchawi wa vinasaba, huwa zinatumika njia za chini. Mara nyingi ni njia za chini tu, hazitumiki zile njia za juu, kama unavyoona kisimani, baharini, ziwani, mtoni, kuzika makaburini, ni njia za chini tu. Kwa nini wanafanya njia za chini? Limusharakati ljinni washayatin fi batini al-ardhi, ili wapate kushirikiana na majini na mashaitani walioko chini ya ardhi. Kwa hiyo ukisikia mahala pa kuzimu ni chini ya ardhi, tena katika ardhi ya saba huku tahta thara huko ndio kuzimu kwenyewe huko. Na hawa mashaitani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa kupiga mbizi mpaka kwenye tabaka la chini la ardhi. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa zinatumika kazi za ardhini kwa ajili ya kuwashirikisha wale mashaitani wa kijini. Wana uwezo wa kupiga mbizi mpaka huko. Utashangaa mtu anazika juu ya kabri, lakini ule uchawi unachukuliwa na shaitani wa kijini mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Mwenyezi Mungu alipomuumba mkubwa wa majini anayeitwa Sumai, alimwambia tamani alayya mashiita, wewe mkubwa wa majini, ninakutaka utamani kutoka kwangu vile unavyovitaka. Mkubwa huyu wa majini alitamani vitu vitatu. Kitu cha kwanza alisema atamanna annara wala nura, ninatamani sisi majini, ewe Mwenyezi Mungu, utufanye tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Huu ni utashi wa kwanza aliyoutamani mkubwa huyu wa majini. Utashi wa pili akasema atamanna an yasira kahaluna shaban, ninatamani sisi majini mmoja wetu anapozeeka awe na uwezo wa kurudi kuwa kijana. Ndiyo maana jini mdogo ni yule mwenye umri wa miaka 3000, jini mdogo huyo. Kisha utashi wa nne akasema atamanna an naghiba tahta thara, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Kwa hiyo utashangaa unatumbukiza baharini, wao wanauchukua ule uchawi wanaupeleka mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Unazika kisimani, unachukuliwa unapelekwa mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Wana uwezo huo, wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa mambo walioyatamani. Kwa hiyo huu uchawi wa mafundo, huu uchawi wa kupuliza, uchawi wa kuvizia huwa unafanyika ardhini, na hii ni hatari sana, na ndio maana tunasisitizana, tunashajaishana mwezi wa 12 mwishoni, msikose katika dua hii. Huenda ikawa ndio sababu ya kujikwamua kutoka katika madimbu ya matatizo, lakini kuyaweka mambo kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora.
Lakini mara nyingi unapotengenezwa uchawi huu huwa wanachanganya na najisi. Ukishatengenezwa uchawi huu huwa wanachanganya na najisi, na mfano wa najisi ni damu. Sasa yategemea damu ya mtu, damu ya mbwa, damu ya paka, inategemea ni damu gani kulingana na mchawi namna anavyotaka kufanya. Lakini vile vile uchawi huu ni uchawi ambao mutajadida, unajirinyu, hata kama hawajafanya kurinyu wenyewe una kawaida ya kujirinyu. Ma yuaddi ila tuli muddatin, jambo ambalo inapelekea iwe ni tatizo la muda mrefu. Ukirogwa uchawi huu sio la siku mbili tatu tu umejirogoroa, ni tatizo la muda mrefu. Wa minal mumkin an yurafaqa almashhur hatta mautihi, na inawezekana uchawi huu ukasuhubiana na yule aliyerogwa mpaka wakati wa kufa. Wa minal mumkin an yurafiqa almashhur hatta mautihi, inawezekana uchawi huu ukasuhubiana, yani ukaambatana na yule aliyerogwa mpaka wakati ule wa kufa kwake. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya uchawi huu. Au yawezekana ukaambatana na wewe huu uchawi mpaka wakati wa uzee. Lakini uchawi huu jamani, ni uchawi ambao hata kama mtu yuko masafa ya mbali, madhali tu zimepatikana athari zake, vimepatikana vinasaba vyake. Uchawi umefanyika Mwanza, matatizo yanaweza yakamkuta mtu aliyoko Marekani. Na wewe unaweza ukajasiri kusema, mchawi atapataje vinasaba vyangu? Mimi niko Marekani, yeye yuko Tanzania. Hawa huwa wanatumia mashaitani wa kijini. Ana uwezo wa kumtuma shetani wa kijini akatoka Tanzania akaja Marekani. Tena kiasi cha mtu kupepesa macho tu tayari kishafika na ameleta vile vinasaba. Mtakumbuka pamoja na mimi kisa cha Nabiullahi Suleimanu ibn Daudi alayhi salam, alipotaka aletewe kile kiti cha enzi cha Malkia Balqis. Yule aliyepewa ilmu alisimama akasema, mimi nina uwezo wa kukuletea hicho kiti kabla ya kupepesa macho. Afriti wa kijini alisema, mimi na uwezo wa kuleta kabla haujasimama pale, kabla haujasimama hapo ulipokaa. Yaani kabla ya mimi kusimama hapa nilipokaa, afriti wa kijini ana uwezo wa kukileta kitu kilichoko Marekani. Lakini mtu aliyepewa ilmu akasema, mimi na uwezo wa kuleta kabla jicho lako halijapepesa. Kwa hiyo shaitani wa kijini anaweza akatumwa akachukua kinasaba kutoka Marekani akaleta Tanzania. Na uchawi ukifanyika Tanzania unakusibu wewe ulioko Marekani. Kwa hiyo ni uchawi ambao unafika masafa marefu, na ndio maana siku zote huwa nakuelezeni hakuna sababu ya kumkimbia mchawi. Mchawi ni kupambana naye, huwezi ukamkimbia mchawi. Kuna mtu mwingine anahama mji eti kwa sababu ya kumkimbia mchawi. Mchawi huwa hakimbiwi, kwanza mtandao wao ni mpana sana. Hivyo kitakachokusaidia ndugu yangu ni kuhudhuria katika dua mfano wa hizi, na hasa hiyo dua tunayokwenda kuifanya mwishoni mwa mwezi huu wa 12, na insha Allah tumebakiza mihrabu 10 tu tuweze kukamilisha mchanga wa mihrabu 360. Nadhani Ijumaa ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutaanza kuugawa kwa utaratibu nitakaoutangaza kesho. Kesho nitatangaza utaratibu wa kugawa mchanga huo. Sina haja ya kuelezea mchanga unafanya nini katika kumsaidia mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisaidiwa na mchanga alipokuwa anahama kutoka Maka kwenda Madina. Alisaidiwa na mchanga alipokuwa katika vita vya Badri. Alisaidiwa na mchanga katika vita vya Hunaini. Na hata sisi, mbwa anapozamisha mdomo wake kwenye chombo cha mmoja wenu, kioshe mara saba, josho mojawapo liwe ni kwa mchanga. Kuna siri nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye mchanga. Na si mchanga tu almujarradi, ni mchanga. Mchanga ule una khawasi maalum, una visomo maalum, lazima ufanyiwe. Kwa hiyo kesho nitatoa utaratibu maalum kwamba mchanga tutaugawa kuanzia Ijumaa kwa utaratibu gani. Kesho tutaeleza. Lakini andaa mita moja ya kitambaa cheupe ambacho utakuja nacho mwishoni mwa mwezi wa 12. Jiandae na dawa ya mafundo 12, lakini jiandae kupata mchanga huu, kwa sababu vitu hivi ndivyo vitakavyohitajika Kwa ajili ya kuufunga mwaka na kuufungua mwaka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya hayo. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Amin. Leo siku ya Jumamosi niliahidi nitakugawieni dawa. Jamani, hii dawa inatoa zile sumu za kibiolojia na sumu zisizokuwa za kibiolojia. Sumu za kibiolojia ni zile zinazotokana na chakula, zinatokana na vinywaji, hewa hii tunayoivuta, kuna viwanda vinatoa mioshi, miili yetu imejaa sumu. Kwa hiyo dawa hii ya Jumamosi ni muhimu sana kwa ajili ya kutoa sumu za kibiolojia. Lakini vile vile inatoa sumu za kichawi. Na tunaambiwa kuna kitu kinaitwa sihrul maakul, uchawi wa kulishwa, allati tastaqiru baina almaidati wal am'a, uchawi ambao ukishalishwa unakaa katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Ni uchawi hatari sana. Utajikuta wewe una gesi, tumbo linaunguruma sana, vichomi visivyoisha, kuna vichezo ndani ya tumbo mfano wa mama mjamzito. Hii ni sihrul maakuli, ni uchawi wa kulishwa huu. Unakosa choo, mvuke wenye harufu mbaya kutoka mdomoni na kupitia haja kubwa, basi una mambo mengi sana. Na mtu mwingine anaweza akalishwa uchawi ukawa tumboni, ikawa ni sababu ya mgongo kuuma, kiuno kuuma, miguu kuuma, kuwaka moto, kichwa kuuma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Maradhi mengi alionayo mwanadamu chanzo chake ni tumboni. Utamkuta mtu anaumwa macho kumbe tumbo, anaumwa kichwa kumbe chanzo chake ni tumbo, homa za mara kwa mara kumbe chanzo chake ni tumbo. Utamkuta mtu mwingine hana hisia ya tendo la ndoa kumbe chanzo chake tumbo, mwingine hana nguvu za kiume kumbe ni tumbo. Kwa hiyo dawa hii ya Jumamosi ni dawa muhimu sana kuipata. At least kwa wiki wewe ipate mara moja. Kwa inshallah tutaigawa hiyo. Lakini pia tutagawa kombe ambalo tumeandika ayatu ibtali sihiri, aya za kubatilisha uchawi, ayatu halli liluqadi, aya za kufungua mafundo ya kichawi, ayatu tanwiri liljasadi, aya za kungarisha mwili. Kombe aya chungu mzima tumeweka humo. Kwa hiyo kombe hilo utalitumia kuoga, unalitumia kudekia katika biashara yako, unaweza ukatumia kupaka we mwenyewe kwa kuchanganya hata na mafuta ili maji yaweze kuenea vizuri katika mwili wako. Kwa mtu ambaye anaweza kuchemsha, anaweza akachemsha akanywa. Haturuhusu kunywa bila kuchemsha kwa sababu hatujayachemsha hayo. Unaweza ukalitumia hivyo hilo kombe. Ni kombe ambalo lina msaada mkubwa, na kama tusemavyo siku zote, Qur'ani hii tibiana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Na wewe ukipewa hii dawa ya kunywa hii dawa ya kunywa ukipewa, wewe inywe mara moja wakati wa kulala. Lakini usiwe mjamzito. Ukiwa mjamzito igawe hata mara tatu. Lakini kama hauna ujauzito ipige mara moja. Lakini uhakikishe tu kwamba usiku itafanya kazi, kesho asubuhi uje kwenye dua, isije kakufanya kesho ukashindwa kuja kwenye dua. Dua ya kesho ni muhimu sana, na ndio tunatoa utaratibu sasa ya kwamba siku ya Ijumaa ule mchanga tunautoa kwa utaratibu upi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kesho Jumapili ndio tutatangaziana Ijumaa tunafanya nini. Ijumaa mnatakiwa mje na nini. Nimeamua nisitangaze leo Ijumaa mnatakiwa mje na nini ili watu kesho mje kwenye dua. Lakini kuna jambo kubwa sana tutakuja kulifanya siku ya Ijumaa, tusemeni inshallah. Na sio Ijumaa peke yake, na Jumamosi kama ya leo tutaambizana unakuja na nini. Tunakwenda kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo inshallah sasa hivi tutaingia katika dua, na baada ya dua mtapewa dawa, lakini pia mtapewa na kombe. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.